Sio, sio mimi.
Basi naomba nikuulize swali moja. Kwa nini unampenda Hanifa?
Nisielewi.
Mazoea je?
Cheusi, akili yangu iko kwa Hanifa. Ana mtoto wangu tayari.
Sasa kama akili yako ipo kwa Hanifa, na je, vipi kuhusu moyo wako?
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia.
Cheusi, akili yangu imeganda, sielewi, yani sijui hata nifanye nini bwana.
Sasa hebu kaa chini kwa tuongee vizuri ndugu yangu. Ashi, nisikilize kaka. Sisi sote ni vijana. Tunakosea sana tu. Ila kuna muda kukumbushana ni lazima. Mimi naomba nikuulize swali.
Uliza.
Sasa kwa mfano, yani wewe ndio ungekuwa kaka yake na Hanifa na Mazoea, je, ungemfanya nini Ashi kwa kutembea na dogo zake?
Mimi najiandaa na chochote kile kitakachokuja mbele yangu.
Nachoka mi baba yenu.
Wewe. Wewe. Bibange, wewe. Bibange. Wewe. Bibange. Mbona matatizo gani wewe? Unataka uambie mara ngapi wewe? Hivi wewe sasa hivi kizazi kimetoka, unatafuta ugonjwa wa zinaa kinguvu, si ndio? Hivi unaniona mimi kama nguo zako za ndani eh? Eh? Sasa nataka uniambie, jana ulala wapi?
Mama mkubwa, nilala kwa Ashi, nilala kwa Ashi kweli mama mkubwa.
Kwa nani?
Nilala kwa Ashi.
Mungu Baba uliye mbinguni, nisamee kama hiki nitakachokifanya ni kunyanyasa yatima. Hanifa. Hanifa. Hanifa mama, una mimba?
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.
Ndiyo. Una mimba? Sikujua. Sikujua una mimba mama. Umeniazili mwanangu, lile vazi jepesi la heshima lililokuwepo mwilini mwako kwa ajili yako umelichana mama. Umelichana mama, umeniacha uchi. Mwanangu nauma, naumia. Umenichuna mpaka ngozi, naumia. Moyo wangu nauma mwanangu. Hebu niambie, hiyo mimba ni ya nani?
Kubwa, naomba unisamehe kwa kukuvua nguo mama mkubwa, nisamehe. Mama mkubwa, hiyo mimba ni ya Ashi.
Ashi huyu huyu ninayemjua mimi.
Ashi wewe unayemjua wewe mama mkubwa.
Sikujua mama, we mkali, we ni kiboko mwanangu wewe eh. Yako wewe mama haina mpinzani. Ashi huyu huyu alolala na mdogo wako, Ashi huyu huyu alofikia hatua kutaka kujua kwa ajili ya mdogo wako, Ashi huyu huyu alomkalia uchi mdogo wako. Mama, ulikosa wanaume eh? Wanaume wameisha. Umeniumiza sana, sikujua, sijakutegemea hivi. Najisikia hata kinyaa. Toka, nataka kuona mbele ya macho yangu.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini.
Na wewe umetoka kwa Ashi, yaani mmekuwa mnapokezana tu, mchana kutwa ni dada yako, usiku ni wewe. Eh. Ongeleni, ongeleni wanangu. Nawaonea huruma wale wanawake walionyimwa watoto, najua wanatamani sana, lakini nawaonea huruma. Mara nyingi huwa matokeo yake ni tofauti. Wanangu, kuna malezi ya mzazi na kuna malezi ya mtaa. Mmeniumiza watoto wangu, mmeniumiza. Mbona mmebebesha mzigo ambao siwezi.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini.
Mdogo wangu, unalia nini?
Kaka, mikono yangu imebeba dhambi kubwa sana. Kaka, moyo wangu una mengi mpaka mimi nashindwa kuyasema kaka.
Unamaanisha nini? Na umepona saa ngapi?
Kaka, mimi nina dhambi, naomba nisaidie maji ya kutakatisha dhambi zangu kaka. Moyo wangu umegeuka kuwa mweusi kama rangi ya ngozi yangu kaka, nisaidie.
Hapana, hapana mchizi, simama. Simama, simama. Mdogo wangu, una maana gani? Na ni dhambi gani hiyo ambayo umeifanya?
Mimi najua alosambaza video za Hanifa na Kidi. Mimi namjua aliyemuua mjomba kaka, na mtu huyo huyo ndio alionizuru mimi ili afiche ukweli. Njia ni moja tu, mimi kufa na ukweli wangu kabla hawajafa wengi zaidi.
Nifungue akili mdogo wangu, Sikuelewi.
Mimi sikuwa naumwa, nilikuwa mzima tangu siku ile natoka hospitali, ila ilibidi nijifanyishe hivi kuokoa maisha yangu. Mjomba pia alikuwa anamjua muhusika, ila alijifanya hamjui ili watu wasimgundue. Na sio hivyo tu, mjomba na muhusika walipanga njama ili waniue mimi, kwa sababu mimi ni mtu wa tatu kuijua siri yao.
Mjomba, huyo mtu ni nani?
Nikikwambia nitaweka hatarini maisha yako, na huenda maisha ya mtu mwingine yakapotea hivi karibuni.
Wewe si watu una nini? Mbona nisukuma?
Najua dhambi zako zote.
Dhambi zangu? Dhambi gani?
Wewe ndio umesambaza video za Danifa na wewe ndio umemuua mwenyekiti.
Wewe, nani kakwambia hayo maneno? Mimi nimesambaza video za Hanifa? Mbona Hanifa mwenyewe anamjua mhusika?
Utawadanganya hao hao wajinga wengine, lakini sio mimi. Sasa kwa taarifa yako, Jumjum na Cheusi wanajua kila kitu. Na sio kujua tu, Jumjum ana video za mauaji yako. Sasa basi, kwa mdomo wake huyo Jumjum, nenda tu kaseme naye mwenyewe, la sivyo mimi naenda kukushtaki polisi.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini.
Mdogo wangu, nimekuja leo. Sikupanga hata siku moja kama nitakuja hapa. Ila imebidi nije. Masha, mdogo wangu, watoto umewaharibu wale. Huenda kuharibu kimalezi, ila kitabia umewaumiza. Umewaumiza watoto Masha. Mazoea na Hanifa wamelisi na kugawana tabia zako kama vile ulivyofanya wewe tu kuolewa na mchumba ambaye alitaka kunioa mimi, na hivyo hivyo Hanifa ndo amefanya kwa Mazoea. Ni kama vile wewe tu ulivyotoka nje ya ndoa yako na kubeba mimba ya mwanaume mwingine, kama vile wewe tu ulivyokuwa unatoroka nyumbani na kurudi asubuhi. Basi na Mazoea amekulisi hivyo hivyo. Hata hiyo tabia kuchanganya wanaume, Mazoea naye amechanganya wanaume watatu kwa wakati mmoja. Tabia zako Masha zimeathiri watoto. Mama Masha, watoto wako wametembea na mwanaume mmoja kama vile wewe, yaani wamelisi tabia zako. Ona Masha, watoto wako wanatumikia adhabu yako. Asante, asante kwa mzigo huyu mdogo wangu wa mimba ulioniachia.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini.
Ndio hapa.
Ndio hapa.
Odi. Odi.
Naona hawapo.
Labda utakuwa umepumzika, subiri. Odi. Odi.
Mimi nahisi hawapo. Tuondoke.
Sasa naona haraka na sasa tumekuja kufanya nini huku? Haya twende sasa.
Karibu.
Kaa tu kidogo. Baba, najua unajua ulichokifanya kwa watoto wangu. Naomba tu nikuulize, ulichokifanya ilikuwa ni kisasi au ulikuwa unataka kujua ladha ya familia nzima? Hashi baba, familia yangu ilikukosea nini? Au Mungu alikosea kukupa nguvu za kiume? Hawa watoto unavyowaona hawana baba wala hawana mama wa kuwatetea. Au unavyowaona hapo wanategemeana wenyewe kwa wenyewe, lakini wewe umepanda mbegu ya chuki katikati yao.
Nisamehe mamangu. Ni katika ubinadamu wangu tu nimejikuta nikakosea. Ni shetani tu amenipitia.
Wewe ulishawahi kumuona huyo shetani?
Hapana.
Sasa kama hujawahi kumuona, alikupitia kwa njia gani?
Nisamehe mama.
Sasa nataka nikuulize, kati ya Mazoea au Hanifa, unampenda nani?
Mimi niko tayari kuwa baba na kusimamia majukumu yangu.
Nataka unijibu nilichokuuliza. Kati ya Hanifa na Mazoea unamtaka nani wewe? Mazoea unamtaka nani wewe?
Mazoea, mazoea, mazoea.
Lakini mama, mbona unanifanyia hivi? Unaonyesha wazi unipendi mama yangu.
Koma we mtoto, mimi sio mama yako, na kuanzia leo sitaki uniite mama. Sasa leo nataka nikupeleke kaburini kwa mama yako mkakae the same. Unanielewa eh?